Uyuba ghairak, ukitaka kuanza kutaja mapungufu ya mwenzako, kutaja zile dosari za mwenzako, udhkur uyuba nafsika, anza kwanza kutaja aibu za nafsi yako wewe mwenyewe. Hakuna tulichokijali Waislamu isipokuwa ni kutoana madosari, lakini yule ambaye anaopenda kutoa madosari ya mwenzake, ye mwenyewe ana madosari chungu nzima. Kwa hiyo iliyokuwa aula, iliyokuwa bora ni sisi tuvumiliane yale madosari yetu, tuvumiliane ili tupate salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama wewe unapenda kutaja aibu za mwenzako na za kwako unazificha, hapo utakuwa umeenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika surati Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah. Kuna watu hupenda kueneza dosari za watu wengine. Kuna watu hupenda kukaa kwenye vikao na kuanza kuwajaji watu wengine, huyu fulani ni kadha, huyu fulani ni kadha. Yuhibbuna, hupenda tu antashia alfahisha, kueneza ubaya, uchafu na mapungufu ya watu wengine. Fil ladhina amanu, tena kwa Waislamu wenzao. Kwa nini tusifichiane aibu zetu? Kwa nini tusivumiliane katika yale mapungufu yetu? Kwani nani aliyokamilika? Wa khuliqal insana dhaifa, hakika mwanaadamu ameumbwa yeye ni dhaifu. Nani anaweza kusema amekamilika? Subhana mutasifu bikulli kamali wa munazzahu min kulli aibi, aliyosifika na ukamilifu ni Allah, na aliyepukana na kila la upungufu ni Allah. Wewe unaotoa kasoro za mwenzako na kumjaji alivyo kwa mapungufu yake, wewe ndio umekamilika. Kwa hiyo ikiwa tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tubaki na tabia njema. Na tabia njema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, yale unaopenda wewe mazuri kufanyiwa, basi na wenzako wapendelee wafanyiwe mazuri, au na wewe wafanyie wazuri wenzako. Hapo tutatengeneza jamii iliyokuwa bora, hapo tutatengeneza jamii iliyokuwa nzuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kubaki na alama ya takwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotupita. Mshairi anatuambia, ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum fatalama ista'bada al-insanu ihsana. Ahsin ila nnas, wafanyie watu mambo mazuri. Ishi katika mafundisho haya. Tasta'bidu qulubahum, utazichuma nyoyo zao. Ukiwa ni mtu wa ihsani, mtu wa tabia nzuri, tasta'bidu qulubahum, nyoyo zao utazifanya kuwa ni watumwa kwako, watakutumikia kwa ile tabia yako nzuri. Fatalama istabada al-insanu ihsanu, kwani ni mara nyingi mtu akiwa ni mtu mwema, anaishi na watu vizuri, watu wanampenda. Kwa hiyo tunasema kasbul qulubi aula min qasbil mawaqif, kuzichuma nyoyo, kuzifanya nyoyo za watu ziwe karibu na wewe kwa matendo yako mazuri ni bora kuliko kukimbilia madaraka, mashindishano, vurugu. Tutengeneze jamii kwa tabia zetu nzuri ili tuweze kufanikiwa mbele ya Allah. Mshairi akatuambia, ya khadima aljismi kam tashqa bikhidmatiha, umepata matatizo mangapi ewe mtumwa kukihangaikia kiwiliwili chako, kutwa kucha unahangaika kukitumikia kiwiliwili chako. Umepata tabu mara ngapi kutumikia kiwiliwili chako?
Atatlubu ribha fima fihi khusranu, unatafuta faida ambayo ya kustarehesha kiwiliwili, kiwili ambacho kinakupa hasara. Sasa badilika. Huyu bwana mwenye hikma anasema aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha anta binnafsi la biljismi insanu. Sasa elekea kwenye kuiokoa nafsi yako, kufanya mambo mazuri, kufanya matendo mazuri, kuielekeza nafsi yako mahala pazuri patapokusalimisha mbele ya Allah. Kwani wewe umekuwa mwanaadamu kwa sababu ya nafsi, sio kwa sababu ya kiwiliwili. Tunafundishwa kuishughulikia nafsi na kuipa matibabu ni bora kuliko kushughulika na kutafuta ugali asubuhi, mchana na jioni. Lakini kutafuta tiba ya kuzitibu nafsi zetu, ziache unafiki, ziache magomvi na chuki zisizokuwa na sababu, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ahlu tuqa, huwa ni katika watu wacha Mungu. Ndiyo maana Al-Imamu Shafi'i, na huyu tunapomzungumza Imam Shafi ni mtu mkubwa, kwa sababu nasaba yake inaenda kukutana huko na babu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika maneno yake ya hikma, alipokaa akaitizama dunia, akatoa zile beiti. Imam Nawawi akazichukua akaziweka katika Riyadhu Salihin. Anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana takhaduha lujjatan. Anatuambia Imam Shafi kwamba inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja wengine wenye akili, wengine wehu, lakini wengine wana akili, wengine ni wehu. Anasema talaqu dunya, waliipa talaka dunia, wakhafu alfitana, kwa kuogopa fitna ya ulimwengu iliyoko. Na hakuna kitu kibaya kwa mtu mwenye akili kukimbia fitna. Waislamu, fitna ni mbaya, mpaka Mwenyezi Mungu akasema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya kuliko hukumu yake hata aliyoua. Kwa hiyo utashangaa Waislamu wa leo wanashabikia fitna kuliko dini yao, wanashabikia magomvi kuliko kutengeneza Uislamu na kuwaweka Waislamu kwa kitu kimoja. Hii ni hasara. Sasa Imam Shafi anatuambia inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja wenye mtazamo wa mbali. Talaqu dunya wa khafu alfitana, waliitizama dunia wakaona ni sehemu yenye hatari, wakahofu fitna yake, wakaipa dunia mgongo. Nadharu fiha, waliitizama katika hiyo dunia. Falamma alimu, walipojua katika hiyo dunia, innaha laysat lilhayyi watana, si kwa yule mwenye uhai ni sehemu, ni mji wa kuishi. Wakabadilisha maisha yao, walibadilisha maisha yao. Anatuambia watakhadhu salihal a'malu fiha sufuna ja'aluha lujjatan, wakajalia dunia hii kwamba ni sehemu yenye mawimbi kama vile bahari imechafuka. Sasa wanafanya nini? Wakafanya matendo mazuri kujalia kwamba ndiyo safina ya kuwavusha katika bahari hiyo yenye mawimbi, kuonesha ni kwamba dunia ni sehemu ya fitna, na fitna inapokuwa imepotokea mahala, inatakiwa watoke watu wenye akili wajivue kwenye ile fitna na wasababishe ile fitna kuondoka. Tofauti na hapo, watajikuta watu wanaharibu ibada zao. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuishika kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni Waislamu katika Qur'ani na Sunna. Na aya hii ilikuja kuondosha magomvi ya watu walikuwa wanagombana kati ya Ausu na Khazraji kule Yathriba katika mji wa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashushia aya hii Waislamu Kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Sasa shikamaneni kwenye Qur'an, kwa maana ya kwamba fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, kwa maana ya kwamba Waislamu mtapofikia wakati na migogoro yenu, irudisheni kwa Mungu na Mtume, mtakuta Mungu na Mtume yeye ndio hakimu wenu wa kumaliza matatizo yenu. Lakini ukaona mahala ambapo matatizo hayaishi, hiyo itakuwa sio dini. Kuna kitu kingine tofauti na hicho kinachowagombanisha watu. Isipokuwa magomvi ya Waislamu yote, Mwenyezi Mungu alishatoa hukumu kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikane tuwe kitu kimoja, na kama matatizo yetu, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkiwa mmezozana katika mambo ya dini, farudduhu ila Allah, irejeeni Qur'ani miangalie anasema nini, wa rasul, na mtume anasema nini, mtamaliza matatizo yenu. Kama hamtomaliza matatizo yenu kwa Qur'ani na Sunna, basi mna matatizo tofauti na dini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atushike katika kuishika Qur'ani na Sunna. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, Mwenyezi Mungu anatuambia kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa mbele yenu, aliyokuneemesheni, idh kuntum a'daa, mlipokuwa nyinyi ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akakushikeni, akakuwekeni mahala pamoja, mkawa fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkapambazukiwa nyinyi ikiwa ni ndugu. Ule undugu wa Kiislamu uko wapi? Na sisi tunasema tumefunga mwezi wa Ramadhani ili tupate kuwa wacha Mungu, lakini bado tunaendelea kuwa na fitna na uadui.